A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rahma kiongozi wa umma, naye si mwingine Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi vya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunawatahadharisha umma wa Waislamu haswa wana wa Dodoma na genge la wanaojiita wanawazuoni, tabia yao haswa ni kuwatukana mashehe. Wapo zaidi ya wawili. Tutaanza na hawa wawili, Muhammad Kanzu na Idi Shaban. Sikiliza ewe Muhammad Kanzu, wewe ni kijana mdogo sana kiumri pia na kiilmu, bado ni kijana mdogo. Acha tabia ya kuwatukana wanawazuoni. Nasaha zetu kwako, kwanza rudi darasani ukasome. Hebu msikilizeni huyu.
ناظما من النسب الشريف إكدا طحل المسامع بغلا. ناظما من النسب الشريف إكدا طحل المسامع بغلا.
Ghaliban ma yafidhu min almar'i ma yakhtazinuhu batinuhu. Kanuni hii ni kanuni nzuri. Mara nyingi mtu alichonacho ndicho anachokitoa mbele za watu. Kama atakuwa ni mjinga, basi atakachoonyesha ni ujinga alokuwa nao. Sasa ujinga wake atauonyesha mbele za watu kwa sababu huo ndio aliokuwa nao. Wa min alajaibi jammatun qurbu dawai wama ilaiha wusul kaljamali fil baidai yaqtuluha dhamau walmau fawqa dhuhuriha mahmud. Katika mambo yenye kushangaza katika huu ulimwengu ni mtu anaumwa, halafu ilhali dawa anaiona lakini anashindwa kuifikia. Basi mtu huyo tunasema ni kama mfano wa ngamia yupo jangwani, anauliwa na kiu, kiu kinamua, lakini maji kabebeshwa mgongoni na bwana wake na anashindwa kuyafikia. Sasa tunachosema, ewe ndugu yetu, wanawazuoni hawa unaowatukana ndiyo matibabu, ndo madaktari wa kutibu ugonjwa wako. Tunachosema rudi ukasome. Tunarudi kwako ewe mtu wa pili, Idi Shaaban. Hebu msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza ndani ya Qur'an. Kwani hivi wewe hizi aya huzioni? Qala Allahu ta'ala, innama yakhsha Allaha min ibadihi lulama, kwa uhakika si vinginevyo wamuogopao Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wanawazuoni. Wanawazuoni tunaowajua sisi ni hawa ambao Allah ameeleza hapa ndani ya Qur'an. Wewe umetoka kwenye hawa walioelezwa hapa, na sijui hiyo madrasa yako inafundisha nini, kama tabia yako ni hii ya kuwatusi hawa wanawazuoni ambao wametajwa ndani ya Qur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachosema kazi hiyo unayoifanya ni kazi ya sheitani. Tunachosema acha, haifai. Qala Allahu ta'ala, nasisitiza tena, rudini darasani mkasome hizi aya, hamzioni? Wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin, innahu lakum aduwwun mubin, innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha. Narudia tena, Innama ya'murukum bisui walfahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hizi aya hamzioni? Kuna kanuni moja pia eleza, la ba'sa bilqaumi min tulin wa min qisar jismu lbighari wa ahlamu lasafir. La ba'sa bilqaum, hatuoni ajabu kwa sababu kuna watu ambao mili yao ni mikubwa. La ba'sa bilqaumi min tulin wa min qisar, hatuoni ajabu kwa sababu kuna watu mili yao ni mikubwa, pia wengine ni midogo. Kuna warefu halafu kuna watu wafupi. Jismu lbighari wa ahlamu lasafir. Lakini sasa katika hao watu akili zao ni kama ndege tu, wale njorowe, vitorondo, wana mili mikubwa lakini akili zao ni ndogo. Sasa kuwatukana wanawazuoni ni jambo linaloonyesha kwamba hao wanaowatukana, hao watukanao akili zao ni ndogo kama hawa njorowe, hawa ndege wadogo wadogo, vitorondo. Sasa watu hao tunasema kaannahum qasabun, mithili yao mfano wao ni kama vile mianzi kule mabondeni. Kienda huko mabondeni, ile mianzi jaufun, katikati hamna kitu, asafiluhu muthakabun, lakini sehemu ya chini kuna tundu limetobolewa. Nufikhat fihi al-aghasir, upepo mkali ukipulizwa ndani yake inatoa sauti hiyo mianzi bila ya maana yoyote. Sasa wewe ukipuliza katika hiyo mianzi inatoa sauti ambayo haina maana, na una akili kabisa, watoa wasikia pupu, hayana maana yoyote, yanatoa sauti tu, na wewe unaendelea kupuliza. Hiyo ni dalili ya kuwa wewe unaona halina maana na wewe pia huna maana. Ndio tunasema hivyo kwa sababu umeona jambo fulani halina maana yoyote na ukaendelea kulifanya, ni dalili ya kuwa na wewe hauna maana. Kuna kanuni inasema aljahilu ma'dhurun bijahli, lakini hiyo tunaiondoa kwako wewe, hatuiweki huo udhuru, tumeutoa kwako kabisa, kwa sababu jambo unalolifanya halifai. Allah amewataja wanawazuoni ndio wamuogopao Allah subhanahu wa ta'ala na si wengine, na wewe ndio unaowatukana. Sasa kwa sababu umewatukana, tunasema hilo jambo halifai na halina maana, na ukiendelea na wewe hauna maana katika huu ulimwengu. Pia kuna kanuni ya kiusuli isemayo saddu dharai, yani hiyo saddu dharai wanasema ni dafu lmafasidi qabla wuquiha au daru lmafasidi muqaddamun ala jalbi lmasalih. Kwa hiyo dafu lmafasidi, lengo la nyinyi kukatazwa na kuzuiwa kusoma Qur'ani kwenye viwanja vya masanamu, lengo ni kuzuia na kuondosha njia za kupelekea uovu kabla ya huo uovu wenyewe haujatokea. Ndio maana mmeambiwa msisome Qur'ani katika viwanja vya masanamu. Sasa wakasema darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, kuzuia jambo ovu kabla halijatokea ni jambo ambalo linafaa limetangulizwa kwanza kabla ya kuleta jambo lenye maslahi. Utaletaje maslahi wakati kuna uovu unakuja? Zuia uovu, halafu ndio ulete mafasi, ulete sasa hilo jambo la maslahi. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an,
Waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taq'udu ma'ahum. Waqad nazzala alaykum fil kitab, kwa uhakika Allah ameteremsha kwenu fil kitabi, ndani ya Qur'an, an idha sami'tum ayati llah, alichoteremsha ni kwamba mkisikia aya za Mwenyezi Mungu yukfaru biha, zinakufuriwa, wayustahzau biha, na zinafanyiwa mzaha, fala taqudu ma'ahum, hao wanaofanya jambo hilo msikae pamoja nao, msikae pamoja nao, hata yakhudhu fi hadithin ghairu innakum idhan mithluhum, kwa uhakika nyinyi mkikaa nao mtakuwa mtahesabika nanyi ni miongoni mwao. Inna Allaha jami'ul munafiqin, Allah ndiye atakayewakusanya wanafik wal kafirina, na makafiri, fi jahannama jamia, Katika moto wa Jahannam wote kwa pamoja. Sasa wewe umeona aya za Mwenyezi Mungu zinakufuriwa, zinafanyiwa mzaha, halafu wale wanaofanya suala hilo, jambo hilo, nawe ukaenda ukaungana nao ukakaa pamoja nao, basi Allah anasema na wewe utahesabika ni miongoni mwao. Ndio maana mmekatazwa kusoma Qur'an. Mashekhe wanaposema ni kwa sababu haya wanayajua, wamesoma wakayaelewa. Sasa nyinyi ndio mnawatukana hawa wanaowaelekeza hizi kheri. Hawa ndio wajuzi kuwashinda nyinyi. Tunachosema nendeni darasani mkasome. Aljahilu ma'dhurun bijahli wala udhra lilalim, mjinga anapewa udhuru kwa ujinga wake aliokuwa nao, tunampa udhuru kwa kuwa hajui, lakini hakuna udhuru kwa mjuzi. Umejijua wewe hauna ilmu, basi nenda kasome, hatukupi udhuru na udhuru haupewi udhuru hapo, lazima uende ukasome, na acha tabia ya kuwatukana mashehe. Sio wewe tu, na wengine ambao wanakufuata wewe, genge lako lote. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.